Tunaambiwa wakazi wanaoishi kando ya barabara ya Kawawa eneo la Kigogo Sambusa wamenusurika kifo baada ya lori lenye kontena kufeli breki na kugonga nguzo ya barabara na kuelekea katika makazi ya watu. Hamisi Suleiman anayo taarifa kamili.
Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo iliyotokea majira ya usiku, ambapo dereva gari hilo lenye namba T226 AHA ambalo lilibeba kontena lilionekana kuyumba na kushindwa kusimama, ambapo dereva gari hilo alilazimika kuruka na kumwacha utingo wake kabla ya kuacha njia na kuingia katika makazi ya watu. Hata hivyo, wakazi wanaishi eneo hilo wamesema hakuna mtu aliyojeruhiwa katika tukio hilo kutokana na lori hilo kugonga mti mkubwa uliopo eneo hilo la makazi ya watu na kuharibika vibaya, huku utingo aliyebaki katika gari hilo akijeruhiwa vibaya, ambapo wananchi walifanikiwa kumwokoa na kumkimbiza hospitali.
Nimegonga huu mti, nimekuwa kama ndio breki, lakini kwa uwezo wa Mungu mti huu usingeweza kuzuia gari kubwa namna hii. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe tu, mapenzi yake mwenyewe. Kwa hiyo hii gari ndio ikafunga breki hapa, ndio tukawa tunasikia mtu anasema nitoeni, nitoeni. Basi juhudi ya majirani wakainama huko kwenye, wanasema ndio cabin huko kwenye kichwa cha gari, wakaona miguu ya mtu, ndio wakajitahidi kupiga piga mabati hayo nini, kung'oa ng'oa, wakamtoa yule mtu.
Mara nyingi sana magari yanatokea. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba nini, watuwekee yale matuta ili wazuie, ili ajali ndogo ndogo zisitokee.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.